Hii ni prediction review yetu ya mwisho kwa upande wa Boss Mchawi series season 1 na season 2 inakuja hivi karibuni, hivyo nitakuwa nanyi hapa Kibox Media kuwapa update punde tu season 2 ikitoka na ikiwaka moto ipasavyo. So ninawaacha na kauli mbiu moja tu kwamba Kibox Media hapotei mtu. Anyway, kitendo cha RK kumwona mama yake feki ambaye amewekwa kama chambo ya kumnasa RK ili aamini kuwa hata mama yake anamwabudu shetani. Hivyo uwezo ni mkubwa wa RK kuingia chamani. Na kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, ikumbuka kuwa RK original, yani RK mwenyewe ambaye sio pacha wa nafsi, ni huyu ambaye yupo duniani akiwa anapewa huduma ya maombi, na huyu ambaye yupo kuzimu ni kopi kwa maana ya nafsi tu. Hivyo kwa kuwa nafsi ndiyo huongea na ndiyo ambayo huhitajika, basi anaweza kusaini mkataba kwa kigezo cha kuwa mbona mama yake yupo, hivyo ni vyema akubali. Swali ambalo linaibuka hapa ni kuwa baada ya RK kutoka kuzimu na akirudi duniani, atamwamini mama yake au itakuwaje? Then jambo la pili, kuna uwezekano mkubwa RK kutosaini form ya makubaliano ya kumwabudu shetani, kwa sababu tumeona mara ya mwisho akiwa kwenye maombi amefungua macho kule kwenye chumba cha maombi, Kwa maana ya kwamba uhai wake umerejea, ni nafsi tu ambayo haijarejea. Hivyo akipewa dozi nzito ya maombi, basi lazima nafsi yake itakombolewa, na baada ya ukombozi ndipo kutazaliwa vita nzito tena ya moto, na hakuna ambaye atanyanyua mdomo wala kunyanyua mguu. Cha msingi tu bosi mkuu wa bosi mchawi na malkia wajiandae kutafuna kokoto. Anyway, hiyo ni prediction ya review yetu ya kwanza, and prediction ya review yetu ya pili, huyu jamaa hakika cha moto anakitafuta, na kwa bahati mbaya bosi mchawi tayari ameshapewa nguvu ambayo akikutazama tu umeyeyuka. Sasa ile ndoto ambayo alikuwa anaota huyu jamaa kwa jicho langu la tatu, nimepredict kwamba kwa kuwa bosi mchawi amempatia ujumbe wa kumrudia, hivyo lazima huyu mwamba achukue maamuzi yale ambayo alikuwa anawaza ndotoni ili ajiwekee ulinzi, akidhani kuwa bosi mchawi anarogeka. Hivyo katika kujiwekea ulinzi anaweza kwenda kwa mganga ambaye anahisi ana uwezo mkubwa kuliko yule ambaye yeye aliwaza kwenda mara ya kwanza. Ila katika hayo yote kuna mambo mawili, kwa kuwa amepewa taarifa na bosi mchawi kuwa atamrudia, hivyo anaweza kuja kumfanya mtu ambaye ni miongoni mwa kikosi cha waabudu shetani, yani akafanya mazungumzo ili awe mfano kule kuzimu kama moja ya watu ambao wanashirikiana nao, ili RK akimuona huyu ajue kuwa ile siku alipowaona ofisini basi walikuwa na jambo lao, na kama itakuwa hivyo, vipi kuhusu binti cha urembo wa RK? Kwa sababu mara ya mwisho alimpigia simu na hakuweza kupatikana. Je, hawataweza kumwiba kwa picha kama jinsi ambavyo wamemwiba mama RK ili wamfanye kama muumini wa shetani? Huku lengo kubwa ni kumuingiza RK mtegoni, na akinasa hawawezi kumwacha. Je, atakuwa mwanachama au vipi? Alafu jambo la pili chini ya hilo ni kwamba huyu mwamba anaweza kuja kutolewa kafara endapo hatarubuniwa kuingia kwenye chama. Yaani mazungumzo yale ambayo yatakuja kufanyika yatakuwa either ya kufanya njama, ya kuweza kumuingiza chamani ili awe mfano, ili waweze kumnasa RK ama chambo, si ndio? Au wanaweza kumtoa kafara, yani bosi mchawi kwa hasira alionayo anaweza akamramba. Prediction review ya tatu, kuna vita kubwa ambayo inakuja kwenye next season, kwa sababu kama RK atafanikiwa kupona, hivyo juhudi za bosi mchawi zitapanda na hatimaye atatengeneza vita na mchungaji pamoja na mama RK, kwa sababu wao ndio vizuizi vikubwa katika kumfanya RK aweze kujiunga chamani akiwa huru. Na inawezekana wakamtoa kafara mama RK, na wa kumtoa kafara ni nani? Anaweza kuwa RK mwenyewe, kwa sababu moja ya vitu ambavyo hufuatwa baada ya kiapo na amini ni kafara. Na je, itakuwaje kama akisimikwa kuwa mwanachama kwa lazima kabla Mungu hajamkomboa? Kwa hiyo kusudi ili litimie lazima kutokee uchungu mzito.
Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Femba and kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Bosi Mchawi season 2, and vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nayo yatakuwa wazi mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye account ya Chinga Media mjini YouTube, ili kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia prediction review zetu, basi punde tu utakapofanikiwa kuitazama huko kwenye account ya Chinga Media na kisha kurejea kwenye review yetu hii ya mwisho katika upande wa season 1, basi utakuwa na fresh understanding kuhusu kipi kinafanyika Kibox Media. Bila ya hivyo utaona ngedere wanacheza mdako. But kwa wale ambao tupo pamoja, basi mwendo ni mchwabwino, mambo ni mazuri. Bila kupoteza muda, twende kazi. Nafsi nimependa sana jinsi ambavyo RK alikuwa mkali kipindi wapo kuzimu. Hakika amepaza sauti kubwa ya ujasiri, yani tuseme ameshukiwa na nguvu ya ajabu, lakini kitu ambacho kimefanyika ni kitu kidogo sana. Ile sauti ambayo alikuwa anaitoa ya ujasiri mara nyingi hutumika kuwasha moto wa shetani punde ukiwa kwenye maombi mazito, na laiti angeendelea kupaza sauti ya ujasiri, basi kuzimu hakika walikuwa karibu kukimbia. So far nimependa jinsi ambavyo mama RK na baba mchungaji, japo hana mke na tunafahamu hilo, but kwa maombi ambayo wanayafanya na moyo wa uvumilivu alionao kwa RK, hakika RK atapona, na hawa ngedere wa kuzimu hawa lazima Mungu atawanyoosha, atakuja kuwaonesha uwezo wake mkubwa. Mimi natamani kuona maumbuko tu, na Bosi Mchawi ndio natamani wa kwanza kuweza kushuhudia jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi, hakika kitawaramba. Then hii stage ambayo imeandaliwa upande wa kuzimu, hakika nimependa sana kwa kuwa pamefanyika ubunifu mkubwa wa ziada kwa kiasi chake na kiasi ambacho kinavutia. By the way, tuweze kuamini kitu fulani. Wana haki ya kuchelewa kuleta kazi, na wakileta wanaleta kazi bora mno. So hongera kwa Chinga Media Management pamoja na director as well as designer. Yani mtu wa mapambo yupo vizuri sana, yani kazi inavutia, hata watu wanaoigiza anawaweka kwa smart. Lakini pia kuna hizi editings ambazo zimefanyika katika kuandaa kazi zinavutia kwa kiasi chake. Mfano hapa kwa mganga, hakika hakuna bla bla za kusema sijui mzimu umejiona sijui nini au vipi. Basi tumeona jinsi ambavyo mambo yamekuwa vizuri kabisa, mambo ni unyama, wanasema wenzetu katika lugha nyingine. Mfano wa pili, kuna hii editings ambayo imefanyika hapa wakati wanaondoka na RK, yani kama movie fulani hivi za Kinigeria ukiziangalia, maana kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo Emidizo anazidi kufanya kazi nzuri katika kuandaa mambo manono kwenye Bosi Mchawi series. Itakuwaje season 2? Kiukweli mambo yatakuwa ni mazuri, ila sijapenda roho mbaya ya Bosi Mchawi. Jamani, mbona aliambiwa kuwa aache kufuatilia mambo madogo kama haya, ila nakumbuka mara ya mwisho aliweza kupatwa na hasira kidogo, so ameamua kumpatia onyo huyu mwamba, na lengo lake sijui aje kumkunywa supu, mimi sijui. Anyway, nilivyokujuza kuwa huu ni mwisho wa season 1, hivyo karibu utoe maoni yako yatakayokuwa na tija kuhusu ujio wa season 2, maana usiposema kwa sasa season 2 inaweza kuja na mambo ambayo huenda wewe kama amini wewe au nyie kama mashabiki hampendezwi nayo. Hivyo ukiacha maoni yako hapa yanaweza kuzingatiwa mpaka pale season 2 itakapokuja. So kwa sasa nitayapokea maoni yako, aidha kama yatanihusu mimi as Timothy kutoka hapa Kibox Media sawa, na kama yatahusu series ya Bosi Mchawi season 2 sawa, nayo ni vyema, itakuwa poa. Kwa kuwa mimi nawapenda nanyi mwanipenda, basi nijuzeni yaliyomo mioyoni mwenu. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati ambayo haieleweki, hapa huwa haiwezi kudumu hata mara moja, itafutwa chap chap kwa sababu itakuwa imekiuka maadili yetu ya Kibox Media Family. See you until the next time nitakapokuja hapa na update kuhusu season 2 inakuja lini. Nitawajuza angalau muelewe, lakini pia nitakuja na review best katika upande wa season 2 ya Bosi Mchawi series. See you